Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa Tabora salama, mimi na kikosi changu wote tuko timamu, lakini vile vile niwapongeze wananchi wa Tabora kwa ujumla kutupokea kwa kufanya mchezo huu kwa uwanja wetu wa nyumbani wa Tabora. Naamini maandalizi tuliofanya ingawa kwa muda mchache, tufanye maandalizi mazuri ili tuweze kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Mechi za mwisho mwisho pengine unadhani zitakuwa na ugumu kiasi gani ukizingatia kwamba Simba wanautaka kwa kiwango cha hali ya juu sana mchezo huu?
Niseme sio mchezo huu, Simba wanahitaji mechi zote mbili waweze kupata matokeo kwa sababu wana dabi mwishoni ya kuweza kumaliza ili kupata ubingwa. Kwa hiyo naamini watakuja na nguvu, na sisi tunaheshimu Simba. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wengi wakubwa, ina walimu wakubwa. Kwa hiyo imani yangu mimi namna ambavyo tutakavyojipanga kwenye mazoezi ambayo tumemaliza leo session yetu ya asubuhi, naamini kabisa kesho tutafanya vizuri kwa mchezo wa kesho, kwa sababu na sisi tunataka vile vile, pamoja kwamba tuko tumeshika daraja, lakini wachezaji wetu wanahitaji kutoka hapa kwenda mbele.
Labda pengine ukizingatia kwa namna ambavyo ligi ilivyoendeshwa kwa msimu mzima uliopita mpaka kufikia tunaelekea mwishoni sasa. Kocha, ni kitu gani ambacho kimewafurahisha zaidi nyinyi kama Ken Gold na kipi ambacho kiliwachukiza
Niseme siwezi kusema kama kuna kitu kimetufurahisha sana, kwa sababu utaona matokeo yetu mengi yalikuwa mabovu. Kwa hivyo sisi kwa upande wetu hatukufurahia kwenye haya matokeo ambayo yametokea upande wetu mwingi, lakini nafikiri wenye mamlaka wenyewe watakaa watajua cha kufanya, kwa sababu nafikiri kulikuwa changamoto sehemu fulani kwa sehemu ya uamuzi. Kwa hivyo naamini wenyewe watakaa watafanya maboresho kuona kutoka hapo ligi iweze kusogea zaidi kutoka nafasi ya 5 kwenda juu zaidi.
mnapouendea huu mchezo? Mnadhani utakuwa na ugumu kiasi gani kwenu?
Mechi ngumu, mechi ngumu sana. Lakini sisi tumejiandaa kuikabili Simba ambayo Simba ni timu nzuri, imetoka kucheza finali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo naamini kwamba mechi itakuwa ngumu kwa upande wetu.
Kocha, kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawapo na timu na pengine mnaweza mkalazimika kuwatumia wachezaji wengi zaidi vijana na wale ambao wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara. Hili lina ukweli kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Kanuni zinasemaje? Kanuni zinasema tunaweza kutumia wachezaji watano nafikiri wa under 20. Kwa hiyo naamini bado huwezi kusema wachezaji wengi. Na wachezaji wetu sisi tumekuja wachezaji 20 hapa. Kwa hiyo utaona wachezaji watano, wachezaji watano na wachezaji 20, wachezaji wengi wetu. Kwa hivyo imani yangu kwamba tuna wachezaji wetu wa kutosha kutumia kwenye mchezo wa kesho.
Mnapokuwa mwisho. Okay, shukrani kocha.
Asante sana.